Ndio maana wao wanawapa nini? Parable. Lakini nyinyi nawapa the real thing. Kile kitu chenye habari, message ya kingdom ndio nawapa ninyi.
Hello, naitwa Dr. Gunewe, balozi wa ufalme. Naomba basi tuendelee na somo letu, nguvu ya habari katika ufalme wa Yahweh Elohim, na hii ni sehemu ya nne sasa. Na katika hii sehemu ya nne nataka ni uone mkakati wa serikali ya mbinguni wa kuangusha habari zilizo kinyume na ufalme wa mbinguni hapa duniani katika fahamu za watu. Na nafikiri tunafahamu missional statement ambayo Yohana Mbatizaji aliitumia kwamba wametumia chama cha Biblia kwamba tubuni, lakini sio tubuni. Pale linalotumika ni metanoia, manake badilisheni mtazamo, manake ondoeni kwanza habari hizo mlizokuwa nazo za dini na madhehebu, kwa sababu sio habari sahihi, ni habari za kishetani na habari nyingine. Sasa hebu geukeni ufalme, manake ingizeni sasa habari njema ya ufalme. Kwa hiyo hiyo missional statement alitumia Yohana Mbatizaji, akaja kuitumia Mfalme Yesu, na baadaye akaja kufundisha habari za ufalme. Kwa hiyo hilo ni muhimu sana. Kwa hiyo waliwekeza nguvu kubwa sana kuanza kubomoa habari zilizo kinyume na ufalme, na ili watu waingize habari zinazohusu ufalme, habari sahihi zinazoendana na mfumo, system iliyowekwa ndani yetu ya kuitawala dunia. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana la kuelewa. Sasa kuna mambo ya msingi ambayo Yohana aliandikia tuseme raia wote wa ufalme duniani. Na ukiangalia katika ule waraka wake, barua yake ile ya pili, waraka wa pili wa Yohana 1:6-11, anasema wadanganyifu wengi wasiokubali kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili wametokea ulimwenguni. Mtu wa namna hiyo ni mdanganyifu na mpinga Kristo. Anasema jiangalieni msije mkapoteza kile mlichokitenda. Anasema bali mpate kupewa thawabu kamilifu. Mstari wa 9 anasema mtu yeyote, sikiliza hapa, mtu yeyote asiyedumu katika mafundisho ya Kristo kuhusu ufalme wake, bali akayaacha, yeye hana mahusiano na Elohim. Narudia tena mstari wa 9. Mtu yeyote asiyedumu katika mafundisho ya Kristo kuhusu ufalme wake, bali akayaacha, yeye hana mahusiano na Elohim. Toleo la Ufalme inavyosema. Na anasema yeyote anayedumu katika mafundisho hayo, yani kuhusu ufalme, ana Baba na Mwana pia. Na mstari wa 10 anasema msimpokee mtu yeyote anayewajia ambaye hawaletei mafundisho hayo kuhusu nini? Ufalme. Wala msimkaribishe nyumbani kwenu. Yeyote amkaribishaye mtu wa namna hiyo anashiriki katika matendo maovu ya mtu huyo. Unaweza kuona jinsi ambavyo wanafunzi wa kwanza walivyokuwa serious na namna ya kutunza umuhimu wa habari ya ufalme. Watu hutakiwi hata kushiriki na mtu ambaye anatoa habari zilizo kinyume na ufalme. Lakini Paulo aliwaandikia Wakorinto barua yake ya pili, Wakorinto wa pili 10:3-5, anasema ingawa tunaishi duniani lakini hatupigani vita kama ulimwengu ufanyavyo. Mstari wa 4 anasema silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Elohim hata kuangusha ngome. Ngome gani? Anasema tukiangusha mawazo ya kila kitu kilichoinuka, tukiangusha mawazo. Sasa lazima uelewe kabisa kwamba maneno yote yakiwa katika ufahamu yanaitwa mawazo. Maneno yakiwa katika mdomo yakiongelewa yanaitwa maneno. Lakini maneno yakiwa katika mwili yakitendewa kazi yanaitwa matendo. Kwa hiyo maneno yakiwa katika mdomo yanaitwa maneno, lakini ndio habari. Lakini yakiwa kwenye ufahamu yanaitwa mawazo, lakini yakiwa yakishatendwa kazi yanaitwa matendo. Kwa hiyo ndio maana anasema hivi, tukiangusha mawazo. Sasa mawazo yanaweza kuwa katika mfumo wa maneno yanakuwa maneno, katika mdomoni, yakiwa mdomoni yakiongelewa yanakuwa maneno, na yakiwa kwenye akili yanakuwa mawazo, na yakitendewa kazi yanakuwa matendo. Kwa hiyo unaweza kuona. Kwa hiyo tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Elohim, kijiinuacho juu ya elimu ya Elohim.
Sasa elimu ya Elohim ni elimu ya ufalme, yani elimu ya ufalme wake. Na tukiteka nyara kila fikra au wazo lipate kumtii Kristo. Manake idea zote ambazo kwenye ufahamu ni idea, lakini zikiwa kwenye mdomo zinakuwa maneno, lakini kwenye zikitendewa kazi zinakuwa matendo. Maanake zote zinatakiwa ziendane na kile ambacho mfalme Yesu amekifundisha. Hilo ndio jambo la msingi. Unaona, mbingu iko serious na habari, iko serious na habari. Lakini ukija Tito 2:1, Paulo alimwandikia Tito akamwambia lakini kwa habari yako wewe inakupasa kufundisha, maanake kutoa habari kulingana na mafundisho yenye maisha. Walikosea chama cha Biblia, anasema mafundisho ya uzima. Neno uzima sio neno sahihi, ni maisha. Maisha ni jumla ya kula kwako, kuvaa kwako, ndani nje. Uzima ni kitu ambacho cha kiafya ambacho labda kama ulikuwa una typhoid sasa umepona, sema sasa mimi ni mzima. Lakini maisha, life ni general, nje na ndani, kula kwako, kuvaa kwako kifalme, kuongea kwako kifalme, utajiri wako wa kifalme, that's all. Sasa ukija tena Paulo anaandikia Timotheo, waraka wake kwanza kwa Timotheo, ile Timotheo wa kwanza 6:3-4 anasema ikiwa mtu yote atafundisha mafundisho mapotofu wala hakubaliani na mafundisho yenye maisha, unasikia, which has life, yenye maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo na ya Kielohim, huyo amejivuna wala hajui kitu chochote. Mtu yote asiyefundisha elimu ya ufalme, huyo mtu amejiinua na hajui chochote, na yeye ni mgonjwa wa akili aliyejaa tamaa ya mabishano na ugomvi, ambapo matokeo yake ni wivu, mapigano, maneno ya ukorofi, na kuhisiana mabaya. Unaweza kuona kitu kama hiko. Maana yake huyo mtu asiyefundisha elimu ya ufalme amejivuna. Amejivunaje? Maana yake hataki kukaa chini ya mamlaka ya kimbingu. Huyo mtu maana yake anataka kujitegemea kama vile shetani anavyotaka kujitegemea. Maana yake huyo mtu ni hatari sana. Unaweza kuona. Lakini pia Timotheo wa pili 4 hadi Timotheo wa pili 4:3-4 anasema maana wakati utakuja watu watakapokataa kuyakubali mafundisho yenye maisha, badala yake ili kutimiza tamaa zao wenyewe watajikusanyia idadi kubwa ya walimu wapate kuambia yale ambayo masikio yao yanayowasha na yanatamani kuyasikia. Unaweza kuona watu watakataa mafundisho ya maisha ya ufalme, wanataka kusikia kile wanachotaka kusikia. Unaona? Anasema 4, watakataa kusikiliza kweli, yani taarifa ya kwanza, original information, ambayo ni taarifa kuhusiana na habari njema ya ufalme ya kutawala kwetu, na kuzigeukia hadithi za uongo. Dini ni hadithi za uongo, ma idea za watu, matakwa ya damu, tuseme tamaa za watu zao wenyewe ni mambo ya dini haya. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo wenzetu Eklesia kwanza walikuwa serious na hili jambo. Na wao naomba tulielewe, ni muhimu sana hili kulizingatia ili tuweze kupata maisha. Elimu ya ufalme, habari ya ufalme ndio elimu pekee sisi tunapaswa kuwa nayo na kuisikiliza. Dini na madhehebu ni hatari sana. Elimu nyingine zozote nje ya elimu ya ufalme ni elimu hatari sana, brothers and sisters. Tu lazima tuwe makini katika hili. Asante sana. Ndio maana unaweza kwenda kwenye kanisa lako, unaweza kwenda kwenye elimu zako za Kipentekoste, zitakuua kwenye maisha, zitakuumiza. Jifunze sana kuelewa hili kitu, usiwe mbishi. Asante.
Biblia imesema kabisa mtoto ambaye ana elimu ya ufalme mbinguni huwa anakuwa na hazina ambayo anatoa vitu nini? Vipya na vya kale. Maana huwezi ukatoa vitu vipya kama huna elimu ya ufalme wa mbinguni. It's impossible. Come on. Hallelujah. Kwa hiyo pia ukijifunza injili ya ufalme utakuwa unatoa vitu vipya wakati wote. Ndio maana wao wanawapa nini? Parable. Lakini nyinyi nawapa the real thing. Kile kitu chenye habari, message ya kingdom ndio nawapa ninyi.